Hivi kwa nini huwa hamuelewi mkiambiwa mtakiwi? Eh? Eti we malaya.
Mimi sio malaya. Tena koma usinizoee.
Uchawi sio lazima kuloga. Hata kufuatilia mambo ya watu ni shirki tosha, tena mbaya, bora hata kuloga. Halafu mbona una kashepu fulani hivi? Una kasura. Uko nje hakuna vijana wengine wanaokutaka? Au tamu ni ya Tony tu?
Hebu acheni kulumbana bila sababu za msingi.
Tena umwambie huyu Bi Kigagula, mwanga asiye na haya, nitakufumua sasa hivi.
Nani mwanga?
Wewe.
Unakataa nini? Wewe sio mshirikina? Oh. Umekuwa bubu eh?
Naona umenizamiria. Lakini uzuri wote na wamudu.
Oh. Okay. Subiri na uone.
Heshima haijengwi siku moja, kuna kuumia pa kungoja, anakuumiza so wa mbali ni ndugu. Unatoa mapenzi moyo mmoja, ukivumilia tu vioja, ila usaliti ndo hatari, ni sumu. Chakula kitamu ukishare na ndugu, mapenzi yanauma ukishare na rafiki. Huruma yako itakupoza, kuwa makini, akili kichwani, mtegemea cha ndugu, utarudishwa nyuma ukipata riziki. Huruma yako itakupoza, usipojua yako thamani.
Au. Tony na Lei, daima tuishi pamoja. Asitokee mtu yoyote wa kututenganisha, na atakayeingilia penzi langu afe kibudu. Hiki ndo kiapo ambacho ulimwapia Tony. Vipi, nadanganya? Tony, mara nyingi ulikuwa ukiambiwa huyu ni mshirikina, ulikuwa unahisi ni masiara, ila mimi nilikuwa najua tu. Lei BFF, nilishakwambia vita inahitaji akili, wala sio nguvu. Anyways, mimi nilikuwa tu kama Yesu mkombozi. Nimepita kufufua ukweli